Mimi mwanzo, kama kuna kitu rais wangu amenifurahisha nayo, amekuja kutangaza gaidi si Muislamu tu.
Asante.
Gaidi hana dini wala hana kabila, yeyote anaweza kuwa gaidi.
Yeah. Masha Allah. Mtu yoyote.
Na ile kitu amefundisha Wakenya ni Wakenya wakuwe wote kitu kimoja. Na usimuone fulani anaumia ukanyamaza, manake kuna muda wa magaidi walikuwa wanaumia sana, ikisemekana ni Waislamu tu.
Ukanyamaza ukaona haitakufikia. Nakumbuka.
Tulikuwa tunaumia sana na tukishikwa hakuna anayezungumza.
Tuliumia.
Saizi kuna watu wanataka tuzungumze, au unasemaje Imam?
Hakuna watu wanaandamana. Nilikuwa lakini nasema pia nilikuwa nashangaa watu wale wanasimamia haki za kibinadamu walikuwa wapi wakati huo?
Leo walikuwa hapo katu, sasa unaweza kuzungumza. Ukiangalia leo hii Waislamu leo kidogo tunajiona tuko mahali kwenye serikali, tunaweza tukazungumza.
Alhamdulillah. Kuna watu wanaweza kutuzungumzia.
Au unasemaje Imam? Maoni yako unaonaje?
Sawa kabisa, ni kweli kabisa, inaonyesha kuna usawa.
Kweli
Kwa hivyo hiyo sheria kama ilitengezwa na watu fulani wakiona itagonga upande mmoja, kwa hivyo tumeona hiyo sheria imegonga pande zote. Kwa hivyo haijalishi ni nani, kama ni gaidi ni gaidi.
Mashaallah.
Kwa hivyo na inatuonyesha kwa kuwa gaidi si Muislamu, gaidi si Mkristo, ni mtu ambaye anakwenda kinyume na sheria za dini na sheria za nchi ambazo zimewekwa, na ni muhalifu ambaye hana dini ya hata kama ni si Muislamu wala si Mkristo
na malengo yake ni kurudisha nchi nyuma. Ama Imamu unasemaje pia?
Siku zote unajua bana,
Yako ni two term ama ni term term au ni one term?
mimi unajua siku zote nakubali maadamu ule ambao kwamba yuko pale anaona anatuelekeza,
Kwa hivyo unasema kwamba ule kiongozi yuko kwa sasa, yale manufaa anayoyaleta lazima tuyakubali,
tuyakubali. Mimi nasema tu kama kiongozi lazima pia asikilize watu, lakini tunamuunga.
tunampatia. Kwa hivyo ni term term. Mambo ya tano mpya hatujui. Mimba tuseme term term, two term, one term, one touch.
Sasa mbona tuseme sisi hatusemi vile watu wanasema. Sisi tunasema tunaunga pahali pazuri, sehemu ambayo pahali tunamcongratulate pahali
kabisa. Yani mazuri, tunakubali mazuri yamefanyika,
Na
pazuri, chochote kizuri anachokifanya tunakiunga.
tunaunga.
tunamuunga mkono. Kile kibaya akipata watu kumnasihi watamnasihi.
Wanamnasihi maadvisors wake wako, na sisi pia tunaweza advise kama Waislamu, atuelekeze, atusikilize, asikilize na watu wake.
Pengine na pengine imamu, rais ama kiongozi unatakiwa kumwombea dua ambayo kama ni mbaya.
Haufai kumwombea dua mbaya, kwa sababu ndio wewe kama Muislamu, ili uweze kupractice dini yako lazima nchi iwe na amani, lazima kuwe na viongozi wazuri, kwa sababu kukikosa viongozi ama kukose nchi, hata hiyo dini ambayo wewe wataka umwabudu Mungu itakuwa ni ngumu kumwabudu Mungu katika nchi ambayo haina amani. Kwa hivyo ni haki kama sisi pia Waislamu tumwombee kiongozi, Mwenyezi Mungu ampe uongozi mzuri, awe ni kiongozi ana subira, ana uvumilivu, anaongoza watu kwa namna nzuri ambayo tutakaa na amani.